Wakulima wana ushirika, sio mkulima yeyote, tuelewane vizuri. Sio wakulima wote walioko Kanoni hapa wanaruhusiwa kwenye hili fao. Ni mkulima aliye kwenye ushirika, mwanachama wa chama ndiye anaruhusiwa. Huyu mwanachama amepunguziwa viwango vya kuchangia NHIF ili upewe kadi ya matibabu. Kwa hiyo kila mwanaushirika amewekewa viwango vya shilingi 76,800 kwa mwaka. 76,800 kwa mwaka kwa mtu mmoja. Hiyo ukilipa ukapata kadi yako ya matibabu, unatibiwa wewe mahali popote nchi nzima unapopaona wewe panakufaa. Ukiona kwamba Nyakahanga siwaelewi huduma zao, hakuna anayekulazimisha uende Nyakahanga, unaachana nao, unapanda gari unaenda Mugana. Ukiona Mugana uwaelewi, unaweza ukaamua kwenda government. Popote unapopataka, kuanzia kwenye zahanati zilizo jirani yako, kwenye vituo vya afya na hospitali zote nchi nzima. Kwa hiyo tumekuja kutambulisha hilo fao la matibabu kwa ninyi wakulima ili muweze kujiunga na kufaidi huduma za matibabu. Kwa hiyo kupitia mpango huu, ukishakuwa mwanachama, gharama za kumwona daktari, gharama za vipimo vya maabara, vipimo vya uchunguzi, upasuaji wa ujauzito, upasuaji mdogo, upasuaji mkubwa, upasuaji wa kitaalamu, vifaa tiba saidizi, vyote hivyo vinalipiwa na Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya.